Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Wapenzi watazamaji wa ZVP Online TV popote ambapo mpo duniani, leo ikiwa ni siku ya Jumapili ya tarehe 1 ya mwezi wa 5 mwaka 2022, sawa na Ramadhani 29. Hapa tukiwa tupo katika mkoa wa Tabora, katika eneo la Almadrasatul Watania Tabora, mtaa wa Usagara, kata ya Tambukareli, ambapo kinapatikana kituo cha Islah Islamic Dua Center, lakini pia ndipo zinapopatikana ofisi za ZVP Online TV. Walillahi alhamdu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha katika siku hii adhimu, ikiwa lengo na madhumuni tumekutana kwa ajili ya tabaruku fupi ambao tumekuwa tuna uradi na ada na desturi kwa ajili ya kuwasaidia vijana wetu, wadogo zetu, wanetu ambao ni mayatima, ambao wamefiliwa na baba. Hao unaoona hapa ni mayatima, na ni mayatima ambao wamefiliwa na baba, ambao pia wanaishi katika majumba yao na walezi wao. Lakini pia sisi tumekuwa ni wasimamizi kwa baadhi ya mahitaji ambayo yamekuwa yakiwahusu watoto hawa, ikiwa ni madaftari ya shule kwa baadhi ya miula, lakini halikadhalika pia napofika msimu wa sikukuu kama hivi tumekuwa tukishirikiana nao kwa kidogo ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa, lakini pia pamoja na kuwashika walau wadau wawili watatu. Tunaamini haya tunayoyafanya tunatanguliza kheri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuna mayatima takriban 21, ambapo wakiwepo wa kiume 11 na wa kike wakiwa ni 10, ambapo lillahi alhamdu tumekuwa tuna uradi huu ambao nimeueleza hapo, tukishirikiana pamoja na wadau wetu wawili watatu, ambapo pia kwa mwaka huu lillahi alhamdu wanazawia wa Islah Islamic Dua Center wametoa asbabu, kiasi cha asbabu, lakini halikadhalika ofisi ya ZVP Online TV nao pia wana mchango wao kunako mavazi haya. Lakini pia walillahi alhamdu tunawashukuru ndugu zetu wa Turuki kupitia taasisi ya ISAR ambao makao makuu yao kwa hapa Tanzania wameweka pale Nzega Masjid Al-Amini Gurioni kwa Sheikh Ahmed Kai, ambapo pia kupitia ndugu yetu Imam Sheikh Yusuf Iljim pamoja na Yaqub, walillahi alhamdu, nao pia wametia mchango wao kuwachangia vijana hawa sadaka kiasi cha shilingi 200,000. Lakini pamoja na hivyo tumeandaa mavazi ambayo pia watoto hawa wakavae kwa ajili ya kufurahi na wao katika furaha ya Eid el-Fitri. Tunawaomba Waislamu popote duniani ambapo mlipo, tunaamini hawa ni watoto wetu sote kwa pamoja, na huwezi jua ima mimi au wewe, muda wote unaweza ukatangulia mbele ya haki na ukawa mwenye kuwaacha wanao katika uyatima. Jukumu hili si la kwetu peke yetu. Tunakuomba na wewe popote duniani ulipo, una uwezo wa kuwafikia vijana hawa, tunakukaribisha pia. Kiasi chochote cha tabaruku yoyote tunakukaribisha pia kuwafikia, na itakuwa ni bora zaidi unapowafikia watoto hawa ukaja moja kwa moja. Lakini kama umeshindwa kuja moja kwa moja, basi tutaweza kuwafikia na kukupatia ushahidi wa kutosha, sababu leo tunajua dunia imeharibika. Baadhi ya watu wamekuwa wakitumia mambo haya kwa ajili ya kuwatapeli watu, na dunia imeharibika kwa kiasi kikubwa. Na leo hapa tutakwenda kuwapa mavazi hawa watoto wetu, lakini halikadhalika kuna kiasi cha sadaka ambacho kimekusanywa ikiwa ni zakatul fitri, watu wametoa nazo pia, walillahi alhamdu, tutaenda kuwakabidhi kwa baadhi ya familia hapa ili na wao wakaweze kufurahika pamoja na familia zao. Hapa nimeandamana pamoja na ndugu zangu hapa. Kuliani kwangu yupo Maalim Hassan Muhammad Mujuka, naye pia ni miongoni mwa maustadhi na waratibu katika kituo cha Islah Islamic Dua Center. Lakini pia kushotoni kwangu hapa yuko Samahat Sheikh Abalalha bin Ayub bin Umar, nao pia wamekuwa ni viongozi waandamizi kunako taasisi hii, ambao pia na wao kwa pamoja tutakwenda kushirikiana kugawa sadaka hizi. Shukurani za dhati ziwaendee ndugu zetu wa Islah Islamic Dua Center Lakini pia shukrani za dhati kabisa ziwaendee ndugu zetu wa ZVP Online TV, lakini pia ikiwa ni pamoja na ndugu zetu wa taasisi ya ISAR kutoka Uturuki. Tunakuomba kwa wewe ambaye uko duniani nchi yoyote na wewe unahitaji kutabaruku kuwasaidia, ima madaftari, ima mavazi, ima mahitaji ya chakula, basi na wewe pia unao wajibu wa kuwachangia. Namba zetu zinapita hapo chini, unaweza kuwasiliana nasi kwa ajili ya kutoa sadaka yako, lakini halikadhalika kama unahitaji mawasiliano na mayatima hawa, basi moja kwa moja biidhnillahil karim tutakwenda kukuunganisha nao. Nikuombe tuungane kwa pamoja kwenda kuwagawia sasa mavazi vijana wetu hawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, inshallah mtazamaji, sasa tunakwenda kufanya zoezi la ugawaji kwa vijana wetu. Tunaamini hichi ni kidogo ambacho kitaenda kuwasaidia, na ndio maana tunazidi kuwaomba ndugu zetu popote walipo na wao waweze kuungana nasi. Kijana wa kwanza ni Salumu. Salumu umri wake ni miaka 9, ambapo atakabidhiwa suruali aina ya jinsi hii na shati lake. Na mavazi haya wakati anachukuliwa walikwenda watoto wenyewe kuchagua dukani kule. Walillahi alhamdu, atakabidhiwa samahatu Sheikh Aba hapa inshallah. Sogea hapa Salum. Haya, Salum kapewa, kwa atarudi kukaa kusimama alipokuwa. Huyu Shamsia. Wa pili atakuwa ni Juma Shaabani, umri wake ni miaka 11. Juma Shaabani, baba umeona pamba hiyo eh? Aya, Juma Shaabani yeye alichagua hiyo maruni. Huyu anaitwa Jamari, miaka yake 15. Jamari alichagua hiyo kadeti na yeye mashallah. Huyu anaitwa Bakari Hassan. Bakari Hassan miaka yake ni miaka 8. Bakari Hassan. Bakari Hassan. Huyu anaitwa Juma Khamisi, umri wake ni miaka 14. Juma Khamis. Haya, huyu anayefuata anaitwa Ramadhani Muhammedi, umri wake miaka 9. Sheikh Ramadhan. Huyu Ramadhani atakiwa aende saluni pia akanyoe ili kesho awe mzuri. Huyu anaitwa Juma Omari, miaka yake 12. Miaka yake 12. Mashallah. Huyu anaitwa Hashir, miaka yake 13. Huyu bwana Hashir, mashallah. Haya, mabinti hawa, huyu anaitwa Aziza Karim, ana miaka 9. Aziza Karimu ana miaka 9. Humo kuna gauni. Huyu Munira Idi hajafika. Haya, Munira Idi hajafika. Huyu anaitwa Hidaya Almasi, miaka yake 14. Haya. Sorry tena maana nishaghafilika. Kuna nguo na nini humo? Hiyo gauni na kijuba, nyosha afu utaikunja. Hawa nahisi wamepewa gauni na vijuba hivyo eh. Haya. Huyu anaitwa Shiku Hamisi, miaka yake 11. Atapewa humo ndani pia kuna kijuba. Mnahakikisha wanangu, sawa eh? Kwamba hivyo vijuba vipo. Huyu anaitwa Atukai Karim, miaka yake 7. Oh, mashallah. Bibi wa mwanangu, mama mkwe. Mama mkwe Atukai. Huyu anaitwa Salma Umar, miaka yake 9. Salma Umar. Ndio huyu bi mkubwa. Haya, mashallah. Na huyu anaitwa Zinduna Ramadhani, miaka yake 11. Zinduna, mbona umenuna mama? Huyo nimempa mwenyewe tena, ndo basi tena. Huyu anaitwa Ashura Hanzuruni, miaka yake 10. Haya.
Huyu anaitwa Aisha Khamis, miaka 14. Aisha Khamis, miaka 14. Haya, huyu anaitwa Aisha, miaka yake 16. Hajafika. Nani anamchukulia? Anaishi na nani? Zinduna, njoo mchukulie Aisha. Hakikisha na juba lake lipo, sawa? Ameenda wapi? Ameenda shamba kulima, mashallah. Huyu Fatuma Rajabu. Fatuma Rajabu. Haya, so hii hapo kabidhiwe mama. Umri wake 16. Fatuma Ragab. Haya. Huyu anaitwa Munira, ndo hajafika. Nani anamchukulia? Haya. Huyu anaitwa Shamsia. Shamsia yuko wapi? Kaenda shamba. Nani anamchukulia? Haya, mchukulie, mtunzie vizuri. Haya, inshallah nafikiri watazamaji, kama mnavyoona zoezi la kwanza tumelimaliza, walillahi alhamdu. Tunaamini hiki tulichokifanya si kingi, ni kidogo, lakini halikadhalika tunazidi kuwaomba wahisani ambao wanaweza kuungana nasi katika kheri hii. Vijana hao wako chini ya usimamizi wa Almadrasatul Watania, lakini pia na Islah Islamic Dua Center, lakini pamoja na ZVP Online TV. Tumechukua jukumu la kuhakikisha tunawasimamia pia na kuwaombea kwa hisani, lakini halikadhalika pale panapokwama tumekuwa tukifanya wenyewe ili jambo liwe ni mfano wa kuigwa. Kwa hiyo hatua ya kwanza tumeimaliza, walillahi alhamdu. Tutakwenda kuombewa dua na samaha tu Shekhe Abalalha kabla ya kwenda kuelekea katika kuigawa ile zaka. Mtazamaji wa ZVP Online TV, yawezekana pia pakapatikana maswali, mtu akajiuliza kwa nini hawa tunakwenda kuwapa hizi zakatul fitri ambazo pia baadhi ya watu wametuletea hapa Zawiani. Jambo hili nafikiri tunaye al-akhi wa habibi hapa atakwenda kulitolea ufafanuzi. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Nataka tu nilitolee ufafanuzi manake pasije pakawa na maswali ya sintofahamu, manake kuna watu wataanza kusema oh, katika zile Mbeya nane mbona mayatima hawakutajwa? Ndio, hawakutajwa, na sisi hii zakatul fitri tunawapa wao si kwa jina la uyatima, tunawapa kwa jina la ufukara na la jina la umaskini. Hatuwapi kwa jina la uyatima, tunawapa kwa kuwa ni mafukara na kwa kuwa ni maskini hawa. Kwa hiyo hili lisije likaleta tena utata, maana wasema mbona Qur'ani imetaja watu nane na kwenye orodha hawapo hawa. Kwa hiyo tunawapa kwa sifa nyingine ambayo ni ya ufukara na umaskini. Na kama mnavyoona furaha zao, kama alivyosema al-akhi hapa, sisi kinachotafutwa hapa ni furaha za hawa siku hiyo ya kesho ama kesho kutwa, kama itakuwa ni siku ya Idi. Hatuelewi furaha yao hii, Mungu anaweza akakufanyia nini hasa hawa husika waliofanya hili. Na tunataraji furaha zao zinaweza zikabadilisha mambo yako huko wewe, na ndio maana unaitwa katika kheri kama hii. Kwa hiyo ikimbilie kheri hii. Na
Haya, mwingine Ashura na nani? Ashura na Idaya, njoni lete miwili pale. Ashura na Idaya. Haya, wape Mwalimu Hassan hapo mmoja mmoja.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr.
Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal bait alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin. Tuinue mikono. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nastahfidhuka wa nastawdi'uka diyanana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa amwalana wa kulla shay'in ataitana. Allahumma ij'alna wa iyyahum fika nafika wa manika wa jiwarika wa iyadika min kulli shaitanin marid wa jabbarin anid wa dhi aini wa dhi baghi min sharri kulli dhi sharri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma jamilna bil afiyati wa salama wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama wa aidna min mujibati nadama fil hali wal maali innaka samiu. Lana wal walidina wal auladina wa mashayikhina wal ikhwanina fid din wal ashabina wa ahbabina wa liman ahabbana fika wa liman ahsana ilayna wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala abdika rasulina Muhammad wa ala alihi wa sallim. Warzuqna kamal al mutabata lahu dhahira wa batina fi afiyati wa salamati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.